Yawe mapenzi yake ya nafsi ni kufuata kile nilichokileta, kile nilichokuja nacho, mtu yawe ndiyo mapenzi yake, ndiyo yaliyo katika nafsi yake. Hawa nafsi inafahamika kwamba mtu lile nafsi yake ipendalo ndilo afanyalo. Kwa hiyo tukiangalia hadithi hii ni katika Jawamiul Kalimi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaona kwamba hakuna kitu katika Uislamu zaidi ya mahaba. Ukimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ndiyo utaepuka yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndiyo utatekeleza maamrisho yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio utakuta kwamba hii hadithi ina falsafa pana sana kwetu sisi Waislamu. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukitazama sana, hakuna kitu kikubwa alichokuja nacho kama tabia nzuri. Alitanguliza sana tabia, na tabia nzuri ndiyo mwisho wa kila kitu. Tabia nzuri ndiyo mwisho wa kila kitu. Mtu akishakuwa na tabia nzuri, basi mtu huyu ni kwamba ataishi katika jamii yake kwa vizuri. Mtu akiwa na tabia nzuri atapenda wenzie, atapenda wanajamii wenzake. Mtu akiwa na tabia nzuri hatopenda kumuumiza mwingine. Ndio maana tunaambiwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yuqabilu ahadan fi wajhihi bi shay'in yakrah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakabiliani na yoyote kwa jambo analolichukia huyo mwingine. Huu ndio mwenendo aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata katika masuala ya kiutawala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alitanguliza zaidi usalama wa watu wake. Tuangalie katika Sulhul Hudaybiyah, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa tayari amekwisha kuhirimia umra, yeye na sahaba zake wakielekea Maka. Kabla ya kuingia Maka akatuma ujumbe wa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Taarifa zikaja, Sayyidina Uthman tayari kule keshauliwa. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakampa bai'a juu ya kupigana kutetea damu ya Uthman, lakini mwisho wa yote akapita yaliyopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuko tayari kutotekeleza umra aliyokwisha kuihirimia. Hapa tuna mafunzo makubwa sana tunayoyapata ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahirimie umra, kama ambavyo ndoto za mitume ni wahai. Amekwisha pewa wahai, amehirimia umra tayari, lakini wakati anataka kuingia Maka amezuiwa na watu wa Maka, wakaambiwa msiingie mwaka huu, mngoje mpaka mwakani. Na akaingia sulhu ya amani kati yake na wale makafiri wa Maka, jambo lililoonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitanguliza zaidi amani kuliko vitu vyote, na huo ndio Uislamu. Muislamu safi ni yule aliyeweka mbele amani kuliko kitu kingine chochote.
Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake walionyesha kila wamoja mapenzi makubwa sana. Kitendo cha sahaba kwanza kutaka kupigana kwa sababu kuna taarifa Uthmani kauliwa, ilikuwa ni kitendo cha kuonyesha mapenzi kwa Saidina Uthman, lakini pia ilikuwa ni kuonyesha mapenzi na utii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia namna gani sahaba walikuwa watiifu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya tukio hili, kwa sababu wanajua kwamba Mtume alipewa wahai aende umra. Walikuwa ni wazito sahaba kukubali kufungukana na ihramu na kunyoa nywele zao, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaamuru wale sahaba wakawa bado wameduaa, wakiwa wana tamaa kwamba huenda kukaja amri ya kwamba waendelee na ihram zao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda ndani ya moja wa wake zake, alikwenda kwa mmoja katika wake zake. Mke yule alimpa ushauri Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu ambacho kinatufunza kwamba tunaweza hata tukataka ushauri kwa wake zetu, na kwamba wanawake pia wanaweza wakatoa ushauri ulio mzuri. Kwa hiyo hapo kwanza tunapata funzo kwamba kumbe wanawake pia wana mchango mkubwa hata katika mambo ya kijamii. Wanawake wana mchango mkubwa katika mambo ya kijamii. Hili jambo lilikuwa ni kubwa sana, ni jambo la kijamii, jambo linalohusu Waislamu wote waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo hili zito la ibada. Lakini bibi huyu akawa na akili iliyoona mbali sana, akatumia busara kubwa sana, akamshauri mume wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia kwamba anza wewe kunyoa, kuonyesha umefungukana na ihram, hawa wote watanyoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hivyo, akanyoa wa kwanza kabisa. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna kitu walichokiweka mbele kwa sababu ya mahaba waliokuwa nayo na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kumtii kiongozi wao yule, na hasa kumuiga katika matendo yao. Wote walinyoa, sababu yeye kanyoa, na pia wakawa sasa washapata yakini ya kwamba hii amri tena sisi twarudi, hatuendi tena kutekeleza hii ibada. Walipopata uhakika huo, wakatii na wote wakanyoa. Aliyeokoa pale ni mwanamke, na hata sisi inshallah Tanzania tunaamini kwamba kuna mwanamke atakayetuvusha na atakayetufikisha salama na tutakayepata amani kwa ajili yake, kama vile ambavyo sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam imehakikika na imetimia, mpango ule wa amani umehakikika na umetimia kupitia mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi ndio kila kitu.
Sallu ala nabii.
Anayependa hadhuru na anayependa hunufaisha. Kwa Waislamu tunatakiwa tupendane, bali tupende hata wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda na wanatakiwa kutendwa, na kuacha na wanatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.